My daily routine. Mara nyingi mimi huamka mapema asubuhi. Mara nyingi is always. Huamka mapema is wake up early, asubuhi in the morning. I always wake up early in the morning. Ninapoamka hupiga mswaki na kunawa uso. When I wake up, I brush my teeth and wash my face. Ninapoamka, when I wake up, hupiga mswaki, I brush my teeth na and kunawa uso, wash my face. Kisha huoga, then I take bath. Kisha, then huoga, I take bath. Baada ya hapo husali au huswali. In Swahili, in Tanzania, Christians says kusali, meaning to pray, and Muslim says kuswali, and it means to pray. So baada ya hapo, after that, I pray, husali or huswali. Yet depends if the person who is explaining about his or her day is a Muslim, will say huswali, and if it's a Christian, will say husali. Ninaandaa kifungua kinywa. This is the continuation of my daily routine or daily activities. Ninaandaa kifungua kinywa means I prepare breakfast. Ninaandaa, I prepare. Kuandaa is to prepare. If you say ni, it means I is a person. Kifungua kinywa is breakfast. Ninapata kifungua kinywa, I have breakfast. Ninaosha vyombo, I wash utensils. Nasafisha nyumba yangu kidogo, I clean my house a bit. Nasafisha nyumba yangu, I clean my house a bit is kidogo. Ninajiandaa kwenda kazini, I prepare myself to go to work. Ninajiandaa, I prepare myself, kwenda, to go to, kazini, work. Ninakwenda kituo cha basi, I go to a bus station. Ninapanda basi hadi ofisini, I take a bus to the office. Ninapofika nawasalimia wenzangu. When I arrive, I greet my colleagues. So here when you see the comma in Swahili and in English, it means that is the translation. For example, if you say line number 3, ninapanda basi, I take a bus. Hadi ofisini, to the office. Ninapofika, when I arrive, nawasalimia wenzangu, I greet my colleagues. Nawasalimia is I greet, wenzangu is my colleagues. So the format for English and Swahili are almost the same. Ninafanya kazi hadi saa 7 mchana. I work until 1 o'clock. Saa 7 mchana is 1 o'clock. Ninapata mapumziko ya chakula cha mchana. I get lunch break. Mapumziko is break and chakula cha mchana is lunch. Kisha ninarudi ofisini. Then I go back to the office. Ninafanya kazi hadi saa 10 jioni. I wake up to 4 in the evening. Ninarudi nyumbani na ninaoga tena. I return home and take bath again. I return home is ninarudi nyumbani and na take bath again, ninaoga tena. Ninapika chakula cha jioni kisha ninakula. I prepare supper then I eat. Naandika Kiswahili, nasoma kitabu, nalala. I write Swahili, I read a book, I sleep. Siku za mwisho wa juma natembelea ndugu na marafiki. On weekends, I visit relatives and friends. Siku za mwisho wa juma is weekends. Visit is Kutembelea, relatives, ndugu, friends, marafiki. Thank you for watching this. Please don't miss other videos on this channel. Subscribe, comment, like and share. See you on our next video, which will be about places that can be used in a sentence by using nouns.